Mungu ni wangapi?
Moja.
Mmoja kabisa.
Ndiyo.
Okay. Naamini Mungu ni mmoja.
Ndiyo.
Qur'ani 21:108 kama sijakosea.
21:108 inasema, angalia huko 21 mia, inasema hivi 21 hiyo 108, sema sikuletea wahi,
Naam. Ehe. Sikiza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakuletewa ufunuo, ehe,
sikufunuliwa ila ya kwamba
sijafunuliwa isipokuwa
Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Mungu wetu. Mpe microphone. Kumbe hata sisi Waislamu tunaambiwa Mungu ni ngapi?
Moja.
Malizia sasa, Qur'ani inasemaje ukijua Mungu ni mmoja?
Je, mumesilimu?
Je, kumbe ukijua Mungu ni mmoja inafaa usilimu.
Msilimu.
Maana ya kusilimu ni kufuata sheria za Mwenyezi Mungu, unakuwa Muislamu. So ukiona mtu anasema anaamini Mungu ni mmoja, huyu asasili
Sasa silimu.
nini na unasubiri kusilimu sasa kama unaamini Mungu ni mmoja? Wewe unaamini Mungu anazaa?
La.
Wewe unaamini Mungu hana mtoto, si ndio?
Ndiyo.
Basi ndio hiyo Mungu anafaa kuabudiwa, ambaye ni Mungu mmoja peke yake, sio wawili au watatu. Ni Mungu mmoja peke yake ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa na hafanani na chochote. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamwabudu sisi zote. Lakini sasa tunapoingia kwa ibada, wewe unaabudu vipi? Wewe huwa unaabudu vipi?
Kwa kumuomba Mungu.
Kivipi? Uhoyaga atia urugamite wikarite thi kana ugithiaga namna gani? Kwa njia gani? Unajua sisi Waislamu katika kuabudu kwetu tunapeleka uso wetu chini. Sasa sijui wewe mnaabudu vipi?
Kwa kupiga magoti.
Oh, wewe unapiga magoti.
Naam.
Asante sana. Utanionyesha hapo sehemu manake mimi sijui. Qur'ani 22:77. Hebu sikia yetu ya Qur'ani inasema uabudu Mungu namna gani? Hatuabudu Mungu tunavyotaka sisi, tunaabudu Mungu anavyotaka yeye, kwa sababu ibada ni Mungu ambaye anaamrisha iabudiwe, na anasema muabudu Mungu namna hivi na hivi na hivi. Sasa habari,
22:77 inasema,
tumfunze huu kidogo kijana.
enyi mlioamini,
Kwanza tunaambiwa lazima uwe umemwamini Mwenyezi Mungu. Ehe.
salini,
Katika Uislamu unasikia mtu anasema nimeenda kusali. Katika kusali ni ibada kubwa sana, ina vitendo ndani yake. Ehe.
Rukuuni,
Katika kusali ukija msikitini tunafanyanga hivyo, unaona eh? Hii ndio inaitwa rukuu. Ugaikara Hii ndio inaitwa rukuu.
na sujuduni, Na sujuduni,
Ehe. Na tunasujudu tugaturumithia ũthiũ witũ thĩ, unapeleka uso wako chini hivi.
Na muabuduni Mola wenu.
Ehe. Hapo unapopeleka uso wako chini ndio unamwabudu Mungu. Kama hujawahi peleka paji yako ya uso chini, haujai abudu Mungu. Ile kitu unafanya ni kuomba. Kuomba unaweza omba ukiwa unatembea, kuomba unaweza omba ukiwa umeketi chini, kuomba unaweza omba ukiwa hali yoyote. Lakini ibada ni tofauti na kuomba. Ibada lazima ufanye kitendo cha kupeleka uso chini. Oguo ugaturumithia mutwe waku thĩ. Pa microphone.
Anayo.
Hii ndio inaitwa ibada. Kuna tofauti ya ibada na kuomba. Hata mwizi anaomba. Mwizi akienda kuiba anaambia Mungu, nijalie leo nisishikwe na polisi. Bwana, hiyo ameomba Mungu. Na wewe unatoka nyumbani unaomba Mungu, Mungu leo nipe riziki. Pia umeomba Mungu. Lakini ibada ni vitendo. Lazima upeleke uso wako wapi?
Chini.
Kama vyenye Yesu alikuwa akifanya. Unajua Yesu alikuwa akipeleka uso chini?
Naam.
Hebu mpatie hii Biblia ya Kikuyu, huyu Mkikuyu mwenzangu anisomee. Mfungulie 26:39 the book of Matthew. Mathayo, alafu anisomee. Yeye ni Mkikuyu, hawezi shindwa kusoma Kikuyu. Hata kama hajaisoma kwa shule, siku hizi ilitolewa kwa syllabus, hawezi shindwa kusoma. Aone hata Yesu na Musa Na Ibrahimu, manabii wote wakiabudu Mungu walikuwa wakipeleka uso wao chini, kwa sababu hii ndio ibada inakubalika. Bila hii ibada hakuna ibada ingine Mungu anaikubali. Lazima upeleke uso wako chini katika kumwabudu Mungu wako. 26:39 kama hali kaka ibuku rĩa Mathayo tathomera hau ĩrauga atĩa?
Mathayo 39.
Ĩrauga atĩa?
Ĩrauga ũũ: agĩthiathia hanini,
Nake Jesu agĩthiathia mbere hanini,
agĩturumithia ũthiũ thĩ,
agĩturumithia ũthiũ thĩ,
akĩhoya akiuga,
akĩhoya akiuga, Awa, gũngĩhotekeka njehererie gĩkombe gĩkĩ mbere yakwa. So Yesu akiabudu Mungu alikuwa akipeleka uso wake wapi?
Chini.
Si wewe ndio umesoma, wewe mwenyewe umeona.
Naam.
Yesu akiabudu Mungu anapeleka uso wapi?
Chini.
Sisi tunaweza kuwa special kuliko Yesu?
Hapana.
Tunafaa tufuate nani?
Yesu.
Na Yesu akiabudu Mungu anapeleka uso wake wapi?
Chini.
Na tumeona Waislamu wakiabudu Mungu wanapeleka uso wao wapi?
Chini.
Patie huyo 34:8 Kutoka. Hebu angalia Musa. Ndio niambie wapi watu walikuja wakabadilisha ibada ya Mungu aliyoamrisha Mungu, wakatengeneza ibada yao na wanataka kwenda paradise. Mungu mwenyewe anasema ukitaka kumwabudu lazima upeleke uso wako chini. Hiyo ndio amri ya Mungu. Sasa sisi binadamu tuliokataa kupeleka uso chini, tukajiona special kuliko manabii wa Mungu, je, Mungu ataenda kutuweka wapi? Sikiza Musa akiabudu Mungu anafanya ibada yake namna gani? 34:8 Kutoka.
Inasema,
Na
Musa akafanya karaka.
Angalia, kwa Kiebrania wanaita karaka, sisi tunaita rukuu. Akafanya hivi Nabii Musa.
Akainamisha kichwa chake,
Naye Musa akainamisha kichwa chake hata nchi.
hata nchi,
Hii ndio nchi. Akainamisha kichwa chake hata nchi,
akasujudu.
Akasujudu. Kumbe Musa akiongea na Mungu anapeleka uso wake wapi?
Chini.
Yesu akiongea na Mungu anapeleka uso wake wapi?
Chini.
Muhammad na Waislamu wakiongea na Mungu wanapeleka uso wao wapi?
Chini.
Na wewe inafaa upeleke uso wako wapi?
Chini.
Na mtu akikuja nyumbani kwako akupate unaabudu Mungu umepeleka uso chini, atasema wewe umekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inakuamrisha uwe dini gani?
Muislamu.
Amri ni yako sasa. 7:3 Nyakati. Wana wa Israeli.
Mambo ni ya Nyakati 7:3.
Sitaki nimpeleke mbio aseme hapana, ule alinipeleka mbio. Kuamua ni wewe.
Pole tu. Nyakati
7:3.
Mambo ya Nyakati 7:3.
Wa pili wa kwanza, angalia 7:3.
Inasema.
Naam.
7:3 Nyakati wa pili.
Naam, chacha 7:3 Nyakati wa pili.
Inasema.
7:3 Nyakati wa pili. Hebu subiri.
Wakaamka wana wa pole kidogo.
Subiri kidogo. Hebu niwaone Waislamu ambao tumefika. Waislamu, tuchukue tu mkono juu niwaone tuko wangapi. Mashaallah Waislamu, tuweke chini. Niwaone Wakristo. Wale Wakristo wa kweli, usiogope. Umezaliwa ukajipata pale. Wakristo wa kweli. Brother njoo nisalimie, brother. Wewe umechukua mkono. Na wewe kijana njoo nisalimie. Alafu uangalie magari ukipita sije ukagongwa. Wewe kijana pia njoo unisalimie. Basi wewe sio Mkristo wa kweli.
Hata wewe njoo.
Njoo brother unisalimie. Mkiwa wawili, jeni mnisalimie.
Njooni nyote.
Magwĩtaga atĩa? Niĩ manjĩtaga Salimu Ngugi wa Nyoike.
Njĩtagwo Joe Gĩthirĩ.
Joe Gĩthirĩ. Hurũkĩra harĩa ũguo.
Njoo hapa.
Aya. Hata wewe njoo nisalimie. Hapa lazima tuelimishane.
Hapa.
Mpe kiti hapo.
Tulia hapa.
Haya, wanakuita nani brother? Mimi wananiita Salim Ngugi.
Alafu kitu kingine.
Kihara. Kihara. Haya, nenda upumzike pale Kihara.
Njoo upumzike Kihara.
Hapo kwa kiti hapo dakika 2 upumzike.
Tulia tu hapa Kihara.
Ule ameshikilia pikipiki hawezi enda nayo mahali. Wewe pumzika hapo dakika 2.
Haya. Mambo ni ya Nyakati 7:3.
7:3. Sikiza habari.
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu
Asante. Aha. Asante. Sikiza, wana wa Israeli wote, ciana cia Israeli ciothe wakasujudu kifurifuri
kifulifuli hata nchi sakafuni,
hata nchi sakafuni,
wakaabudu Bwana, wakamshukuru.
wakaabudu Mungu wakamshukuru.
Shukuru.
Kumbe hata wana wa Israeli wakiabudu Mungu walikuwa wanapeleka uso wao wapi?
Chini.
Sasa ni wewe uko na swali nyingine au ungependa kujiunga kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni mmoja, hajazaa wala hajazaliwa, na Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Mungu hana jinsia, Mungu hana jenda. Unielewa?
Naam.
Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Mungu hafananishi na chochote. Na unaamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, basi unakuwa Muislamu. Na sisi Waislamu tunaamini manabii wote, sisi hatubagui. Hebu sikiza tu imani yetu sisi Waislamu. Qur'ani 2:136.
136 inasema
Hebu muonyeshe hapo imani yetu sisi Waislamu. Ũngĩkaigua mũndũ akwĩra niĩ ndĩ Mũithĩramu, taigua wĩtĩkio wake ũrĩa ũkoragwo hana. Qur'ani 2:136. Sikiza imani ya Waislamu.
Qur'ani 2:136 inasema,
136. Imani ya Waislamu ni gani?
angalia vizuri.
136.
Semeni nyinyi Waislamu,
Tunaambiwa tuseme sisi Waislamu.
waambiwe Mayahudi na Manasara,
Ehe. Na tuwaambie Mayahudi na Wakristo, tuwaambie kitu gani?
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Tunawaambia kitu ya kwanza, Muislamu ni kuamini Mungu aliyeumba mbingu saba na ardhi saba. Ehe.
na yale tuliyoteremshiwa
Na hii Qur'ani tunaiamini. Ehe.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
Tunaamini yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu ni Muislamu. Na nisikiza vizuri, Ibrahimu ni Muislamu ndugu yetu. Kuna watu wanadanganya watu, wanasema Uislamu umekuja kuanzishwa na Ismaili. Ni uongo. Uislamu, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, watoto wake wote wawili walikuwa ni Waislamu.
Na akajenga nyumba ya kwanza.
Ibrahimu amejenga msikiti wa Al-Kaaba, ndio amenyanyua kuta za Al-Kaaba. Na kabla ya Ibrahimu kulikuwako watu mbele yake walikuwa ni Waislamu. Nabii Adam, mtu wa kwanza kuumbwa, alikuwa ni Muislamu. Watu wanasema Uislamu umekuja 570 AD na mtume Mwarabu. Ni uongo mtupu. Muhammad hajakuja na Uislamu 570 AD. Uislamu ulikuwako kabla yake. Yesu mtoto wa Mariamu alikuwa ni Muislamu na alikuwa akienda msikitini, na huo msikiti uko mpaka leo. Hizi habari najua huna. Malizia.
na yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na waliopewa Musa na Isa
Na Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakobo. Asante. Sikiza, Musa alikuwa ni Muislamu, tunaamini. Ehe. Na Isa ni Yesu alikuwa ni Muislamu. Malizia.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao, hatutofautishi baina yote katika hao,
Hey! Sisi hatutofautishi baina ya manabii. Manabii wote tunawapenda kwa sababu walikuwa ni Waislamu. Ehe.
wote tunawaamini
Wote sisi tunaamini manabii wote, na sisi
na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
tunanyenyekea kwake Mwenyezi Mungu. Ndio unasikia sisi ni Waislamu, maana yake tumenyenyekea kwa amri za Mwenyezi Mungu. Mpe maji.
Anayo.
Hiyo ndio imani yetu sisi Waislamu. Ukitaka kuwa Muislamu ni kuamini hivyo. Unaamini Mungu ni mmoja na unaamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na unaamini manabii wote bila kubagua. Ya pili ni sala. Ya kwanza ni shahada. Ya pili ni sala. Unaenda kusali kwa msikiti mara 5 kwa siku. Unafunzwa pole pole, unafunzwa na mwalimu yuko pale, madarasa iko pale, tena free of charge. Unasemaje? Amri ni yako. Kama uko na swali nyingine, kama unataka kuwa Muislamu, kama hautaki, it's upon you. Kazi yetu ni kufikisha, kazi yetu sio kukulazimisha. Uislamu umekataza mtu kulazimishwa kuwa Muislamu. Uko na swali?
La.
Ungependa kujiunga?
La.
Unatulia tu.
Hiyo.
Haya, tulia hivyo hivyo, kwa sababu kuna swali moja ningependa unisaidie. Sisi Waislamu mtu akifa hatupeleki mochari.
Tunafunga na kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Havalisi suti, hatuziki mtu na suti, hatuziki mtu na sanduku na hatupeleki mochari, tunaenda kumzika siku hiyo hiyo. Sasa mi nataka uniambie, nyinyi kuzika mtu na sanduku na suti na tai na viatu iko ndani ya Biblia au ilitoka wapi? Hiyo utanijibu. Tulia dakika 2 upumue.